Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kubwa baada ya fatra, muda mrefu sana hatujakutana kipindi kama hichi, sehemu kama hini, kwa matatizo yalotiwa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tukarudi tena katika mambo kama haya. Haya ndiyo mambo mtu atamani arudi, sio mtu utamani. Sikia, wenye kuimba hawana nafasi ya kuimba na wasiimbe maisha yao. Watu watakurudi baa, ila mtu utakurudi kwenye baa. Mungu amekutoa kwenye baa, wewe atakurudi kwenye baa. Lakini kurudi sehemu ambayo kwamba zanasibishwa na Allah Jalla Jalalu, ndio wanadamu watakawawe na hamu nazo sana, ili waregeshwe kwenye sehemu kama hizi. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumuombe asitutoe tena wala asitukoseshe tena. Wallahi, na yakosekane kila mambo, lakini kusikosekane sehemu zinaowafanya waja wawe karibu na Mola wao. Huwezi pata sehemu, ingawa Mwenyezi Mungu hako misikitini, la, lakini ni sehemu Mwenyezi Mungu amezichagua sehemu kama hizi. Yakhtasu birahmatihi man yasha wa ma yasha kadhalika yakhtas. Mwenyezi Mungu humchagua mtakaye na hukichagua akitakacho. Lau kawa una holi lako umelitengeza vizuri, lakini hukuliweka ni wakfu lillahi ta'ala, halina thamani kwa Mungu. Na lau una arish, kibanda kidogo, umemwekea Mwenyezi Mungu wakfu kwamba hii ni sehemu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala, ile arish, kile kibanda kina utukufu mkubwa na dhu makanin inda Allahi Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuzichagua sehemu kama hizi, Mtume akaeleza akasema, ahabbul biladi ila Allahi masajiduha, au katika riwaya nyingine ahabbul biqa'i ila Allahi, ardhi takatifu inaopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu ni misikiti. Wa abghadhul biladi ila Allahi aswaquha, sehemu inayochukiwa ni sehemu ya biashara. Si kwa Mwenyezi Mungu achukia biashara, achukia mambo yanayofanyika katika biashara. Ikiwa mambo yanayofanyika katika biashara Mwenyezi Mungu ametukia sehemu ya biashara, haje usinambie wewe maklabu, ma night club, hayo mabaa, sijui mabichi, mabivu. Subhanallah, subhanallah. Kwa kuwa pale sokoni watu huzungumza urongo, watu hudanganyana, watu hughushiana, pakachukiwa kwa yale matendo. Na kwa kuwa msikitini watu hupendana, watu hunasihiana, watu hukumbushana, watu hukurubishana kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, watu hukuta uns, pumbao na stress free wanapoingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukijiona wewe ukiingia msikitini huna makini, jiogopee. Na tatizo linalomfanya mtu asipate makini ni ile concentration ya kuwa anapoingia aingia ni sehemu gani. Si tutukua msikiti msikiti tu, ndio msikitini tu, lakini hatufasiri msikiti ni nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuelezea akasemaje? Almasjidu baitu kullu taqi, msikiti ni nyumba ya kila anayemwogopa Mwenyezi Mungu.
Amwogopaye Mwenyezi Mungu nyumba yake ni msikiti. Bas, watakafala Allahu liman kana fi baitihi birauhi warahma, na Mwenyezi Mungu amedhamini yule atakayekuwa msikitini atampa roho, pumbao, anasa, burudani. Hatujua kuburudika na miziki tu, hatujua kuburudika na nyimbo, lakini kuna burudani hazipatikani kwenye nyimbo yoyote wala kwenye miziki yoyote, yapatikana yaitwa al-unsu billah, kupumbana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume swalla sallam alikuwa akimwambia Bilali, arihna biha ya Bilal, tupumbaze, tustareheshe. Wajuilat qurratu aini fi sala, mimi napumbaa nikiingia kwenye swala, sina mawazo, sina fikra, sina matamanio mengine, hamu yangu yote iko ndani ya swala, starehe yangu yote iko ndani ya swala. Lakini leo Waislamu mwingine hukwambia swala na ukienda msikiti ule hutoki. Haula wala quwata illa billah. Lao tungejua tungekuwa twakataa kutoka. Kwa hiyo hadithi niliyoisoma Mtume swalla sallam alimalizia akasema, Mwenyezi Mungu asemaje? Wa ahabbu nasi ilayya, na watu nao wapenda zaidi katika misikiti, awwaluhum khuruja, awwaluhum dukhula, ni wale wanaoingia mapema msikitini, wa akhiruhum khuruja, na wale watoka mwisho mwisho. Lakini leo kuingia ni mwisho tena, ukwambia bwana, acha niende mwisho mwisho bwana, nitaka kutoka mapema. Subhanallah. Lakini tukua yakini kwamba ukiwa wewe huchelewa kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, huchelewa kwenda msikitini, Mwenyezi Mungu hukupeka mapema kwenye mambo ya dunia. Endao mwisho mwisho kwenye mambo ya Mungu, henda mapema kwenye mambo ya dunia. Utawakuta kwenye mitingi haijaanza, kwambie bwana, nitakuwa nafasi mbele bwana fulani atakuja saa 5 ya mchana. Wache tu bwana, hata sisi tutamsubiri tu, hakuna neno. Akapigwe na jua na hana thawabu hata moja. Nini? Si wewe hutaki kusumbuka kwa ajili ya Mungu, Mungu atakusumbua kwa ajili ya dunia. Na alichukua ahadi Mwenyezi Mungu akaiambia dunia, ya dunia man khadamani faqdumihi, e dunia, atakaye kunitumikia mimi na wewe mtumikie. Waman istakhdamak fastakhdimihi, waman khadamaki fastakhdimihi, na akutumikia wewe mtume. Mtume sawa sawa. Kaona mtu huitumikia dunia kama punda wa kijini, hachoki katika dunia. Lakini yakija masala ya kiakhira, talalamika, tanungunika, tasononeka. Nini? Upande wa dunia hasononeki. Ukimwona mtu usononeka na mambo ya kimungu, uyue katika mambo ya kidunia hasononeki. Nakumbuka siku moja tulialikwa harusi mahala msikitini, tukimaliza kukawa kuna holi, ilikuwa harusi baada ya ishai. Tukimaliza kuna asha dina ya harusi kwa kadi. Kila mmoja amepewa kadi, si bila shaka twajua kwamba sote tumealikwa, lakini kawakungia pia mpaka kadi yako ya foleni. Mimi nikawauliza, salamu alaikum bwana, nina swala fupi. Kama ilikuwa hii foleni ya kutawadha mungeshika namna hii, mfereji ni mmoja. Ha? Kaambia mmelisikia, hamkulipenda tu. Kila mmoja angegeuza. Muje tuje msikitini Waislamu, tumetoka huko tukija mfereji ufanyao ni mmoja tu, atawadhe huyu, akimaliza ndo ingie wewe foleni, waambie kutawadha leo kwa foleni. Ah bwana utaswali nyumbani. Mbona kuingia kula kwa foleni useme nitakula nyumbani? Ni sisi sisi tujipimeni, bali linsanu ala nafsihi, kila mmoja usimwangalie mwenzako, jiangalie wewe. Umekwenda kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu, kuingia ni hayo. Wewe nenda ingia hapo tu supermarket hapo, angalie kuingia tena social distance, uketi mbali, na hewa Allah. Hatuyafanye msikitini yale, angalie tena atalalamika, bwana ametuwekea sharia, ametuwekea vikwazo, ametuwekea msikiti kuingia imekuwa tabu. Kwenye kuingia supermarket hulalamiki. Subhanallah.
Subhanallah, alhamdulillah, wallahi neema hii. Mimi naona raha leo, raha sana. Ikiwa kuna mambo naona raha ni haya. Mwenyezi Mungu asitukoseshe baraka za mambo kama haya, asitukoseshe neema kama hizi. Hizi ndiyo neema ambazo kwamba Mtume swalla sallam aliwaambia maswahaba, idha marartum bi riyadhil janna fartau. Ikiwa kuna mahala ukiona watu hula watakiwa na wewe wende, ni hii. Mukipita kwenye mabustani ya pepo fartau, lisheni. Maswahaba wakauliza, riyadhul janna ni yapi hayo? Akamwambia hilaqu dhikr, sehemu ya kutajwa Mwenyezi Mungu, sehemu ya kufundishwa mambo ya Mungu. Maudhui yetu ya leo ni kuhusu swala ya janaiza na hukumu zake, na wanaokufa ni aina ngapi, na hukumu ya mashahidi ni kina nani hao mashahidi. Swala ya janaiza ni moja katika swala ambayo kwamba ni fardhu kifaya. Fardhi kifaya. Faradhi ziko aina mbili, hata sunna ziko aina mbili. Kuna fardhu aini. Fardhu aini ni kwamba ni lazima kila mtu afanye yeye mwenyewe, hakuna weza kukufanyia. Kila mtu asipofanya madhambi, kila asofanya ana dhambi zake, na afanyao ana thawabu. Hii yaitwa fardhu aini. Fardhu kifaya sisi husema ni faradhi ya kutoshelezana, huifasiri namna hiyo. Lakini ni nini maana ya kutoshelezana? Ni maana kwamba kila jambo ambalo ni muhimu katika sharia, muhimu lifanyike bila ya kuzingatia alofanya ni nani. Maadamu yeye astahiki kufanya, afanyaye yoyote, ametuangushia na sisi jukumu, lakini hatushirikiani na yeye katika thawabu. Yeye akifanya lile jukumu ametuondoshea sisi, kwa kuwa sisi hatutoulizwa kwa nini hamkufanya, lakini sisi hatutoshirikiana na yeye katika thawabu. Moja ni kama hii, kumswalia maiti, kumuosha maiti, kumkafini maiti, kwenda kumzika maiti, kumbeba maiti. Wowote watakaye kubeba wametuondoshea sisi jukumu, lakini thawabu ni zao. Wowote watakaye kumzika wametuondoshea sisi jukumu, lakini thawabu ni zao. Lao tufaradhie mtu amekufa, tukasema shauri yake, yeye mwenyewe alikuwa hata hajishughulishi na watu, yeye mwenyewe amejiweka kivyake vyake. Tutamwambia kujiweka kivyake vyake, na wewe waweza kujiweka kivyako vyako katika mambo yanayomhusu uhai wake. Ana harusi usende, ana chakula usende, lakini akifa jukumu lishaenea kwa kila ambaye kwamba amejua kwamba kuna Muislamu amefanya nini, amefariki. Haihusiani masala ya kuwa ni jukumu kwa familia yao, la, ni jukumu kwa kila Muislamu. Familia yao watapambana nayo, masala ni ya mirathi basi. Lakini masala ya kuwa huyu lazima tuhakikishe ameoshwa, amekafiniwa, ameswaliwa, amebebwa, amezikwa. Mambo matano haya ni fardhu aini kwa kila Muislamu anayejua kwamba kuna Muislamu amefariki. Hunu mlango waitwa Kitabul Janaizi, mlango wa kuelezea masala ya janaiza. Janaiz ni kilima cha Kiarabu, ni jamu ya janaza au jinaza, zote ni sawa. Janaiza kwa Kiarabu ni tusi ambayo kwamba ndani ina maiti, ndo huitwa jinaza au janaza.
Ile tusi ikiwa haina maiti, Kiarabu huitwa nash, yaitwa nash, tusi. Lakini sisi Kiswahili tusi ikiwa na maiti ni tusi, na ikiwa haina maiti tusi. Tusi mpaka unene tusi. Kuna tusi zile za kuku zile mbali, zile mtusi zile za kuku. Tusi ni ile ya kubebea maiti. Kuna na tusi, tusi matukano. Sasa lile janaeza linapokuwa na maiti, ndipo hapo huambiwa ndio lastahiki kuswaliwa. Lakini si lazima kwamba maiti aswaliwe akiwa ndani ya janaeza. Sharti tukufahamu hapa. Lao watu siku hiyo watambeba kwenye kitu kingine chochote ambacho kwamba si cha kumdharau ule maiti, sio mtie kwenye kikapu ha. Lakini mathalan wamemueta wamembeba kwa mikono hawakupata tusi, au wamemweka kwenye mbao vizuri, tumswaliaje hako ndani ya nini tusi? La. Au ni mtu hakupatikana kuingia kwenye, hake kuna vyombo baba, hakuna tusi zao kuna kontena nyingine za kisasa sawa, kila tusi yetwao haingii, na ukiangalia ya mbao huyu mkiinua hii nitavundika katikati, mutainuka na mikono tu. Tufanye hii, angalieni ndia yoyote muhimu, iwezekane ni namna gani ataweza kuswaliwa. Sasa hii swala ya janaiza yamuhusu maiti. Kuna swala ya janaiza alokuwa hai, shati afe. Kabla ya huyu kuwa maiti, kuna mambo ni muhimu Waislamu tuyajue. Kwanza, haswaliwi mtu swala ya janaiza ila baada ya kuwa amefanya nini? Amefariki, amekufa, ameondoka katika uhai hunu, amekwenda katika uhai mwingine, wenye chembecho wenye kusema uhai wa milele. Sasa ile milele yenyewe ima katika pepo, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao, au ni kwenda sehemu nyingine, Mwenyezi Mungu asitujalie katika hao wa kwenda sehemu isiyokuwa pepo. Lazima tujiandae na haya mauti. Mauti ni bridge baina ya maisha mawili. Mauti ni bridge, ni jisr baina alhayatain, maisha ya duniani na maisha ya akhira. Ni kwamba wewe huwezi kwenda akhira bila ya kufa, hakuna enda akhira hivi hivi. Na ndio kaona mpaka yeo Nabii Allahi Isa haenda akhira, ingawa uko mbinguni, sababu huendi akhira ila baada ya kufanya nini? Kufa. Ngoja afe. Nabii Allah Isa huwezi kunena uko akhira, uko mbinguni, lakini hako akhira. Akhira si mbinguni. Akhira utakwenda hapa hapa, hakuna tena ataka kwenda akhira mbinguni, hapa hapa utakwenda. Sasa Nabii Allah Isa bado atakuya, wakati kiadia kuya atakuya, amsadikishe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aswali nyuma ya kiongozi wa katika huu umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama alivyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kaifa bikum, mutakuwa vipi nyinyi, idha nazala alaykum ibnu Maryam, atakapowateremkia Ibnu Maryam Isa, wa imamuhu minkum, na imamu atakuwa katika nyinyi, yeye ataswali na imamu ni sisi katika umma Muhammad, mtume mzima, lakini ataswalishwa na ummati Muhammad, kuonesha ubora wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kazi yake ni kuja kukanusha yale madai ya wanaodai kwamba yeye ni mtoto wa Mungu na kusadikisha kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kweli na kumuua Dajjal. Hiyo ndo kazi yake atakayokuwa. Na ataeneza kanaa. Nabii Allah Isa akija, hakuna mtu atakayekupokea sadaka tena. Kila mpaye kwambia mimi nilo nayo uzenge wa kumpa. Sio sasa hutaki kumpa mtu. Nabii Allah Isa akishakuja, Mwenyezi Mungu ataiteremsha kanaa ulimwenguni. Ukimwona maskini, mzee shika, sitaki. Kama ataka na mimi nitakupa mimi. Kila mbaye hataki. Kila mbaye hakuna tena nafasi ya kutoa sadaka. Toa sasa, toa sasa. Laula akhartani ila ajalin qaribin. Nataka kufanya nini? Fa sadaq. Wataka kutoa sadaka. Mbona ulikuwa hukutoa wakati ulikuwa una nafasi? Maskini tele. Kwa nini wataka kutoa sadaka? Wa kum mina salihin, takuwa mwema. Basi kuwa mwema kuanzia sasa, usikae nazo. Ukifa kwa watamani wasema ya auladi, ya abnai, ya ikhwani, ya abai, ya asdiqai, la tal'abanna bikum ad-dunya kama la'ibat bina, dunia isiwatezee kama ilivyotutezea sisi. Laqad jama'tu min maliha, nimekusanya katika mali yake, min hilliha wa ya halali na ya haramu. Sasa ufanye tukufanyeni, hakuna sikia wewe wazungumza, hakuna kusikia. Toa wasia wapi? Hakuna kusikia tena, khalas, kwisha. Dunia Mwenyezi Mungu ameijalia ni mazraatul akhira, ndiyo shamba la kuvuna akhira, la kulimia akhira. Ulime hapa ili upate uvune kesho akhira. Yoyote atakayekuwa atafanya mazuri, atafanya mema, atafanya yatakiwao, basi atarajie kuokoka na dhambi na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atarajie kukhafifishiwa hisabu. Lazima tujihisabu sisi wenyewe, tujiwekee wenyewe hisabu. Ajabu sisi, ule mmoja alimwambia, alimwona mwanawe ameshika tasbihi, akamwambia, mwanangu, wafanyia nini hiyo tasbihi? Asema namtaja Mwenyezi Mungu. Akamwambia, ya rete ungekuwa wataja madhambi uyafanyao yashikia hisabu. Madhambi bila hisabu, thawabu ndo kwa hisabu. Ya rete ingekuwa ukifanya dhambi wajiwekea hisabu, baya kadhaa hili nataka kufutwa, ovu kadhaa hili nataka kufutwa, lakini maovu unlimited, si ndio? Mema yana limit. Subhanallah. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alipotaja mema alituambia fadhkurullaha dhikran kathira wadhakirina Allaha kathira. Hakuna hesabu nyingi. Sijasema tusishike hesabu, sijakataza kusema ustadhi amekataza tasbihi, la. Falaula annahu kana minal musabbihin, wenye kuleta tasbihi. Usiseme mmefasiri haya kwenye kushika tasbihi. La, tasbihi ile ni wasila, walilwasaili hukmu almaqasid, wasila tu ya adlu. Ibn Mas'ud kama sikukosea, au ni Abi Huraira, mmoja katika hawa wawili, alikuwa na uzi ameupiga mafundo 1000, akileta istighfari kwa siku moja mara 1000. Akiambiwa Mtume swalla sallam alikileta mara 100, wewe 1000 umeitoa wapi? Sema lakini ule ni mtume. Istighfari zake 100, hizi zangu 1000 haziyafika kokote, 10,000 akileta. Utazihesabu vipi 10,000 bila kuwa na ala ya kuhesabia?
Mauti intiqalun min alamin li akhar, mauti ni kuhama kutoka sehemu kwenda sehemu, maisha haya ukaende maisha mengine, ulimwengu hunu uende ulimwengu mwingine. Walaisa fanaun, mauti si kama wanavyodai wale wengine, aidha mitna wa kunna turaban a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Yani khalas, sisi tukifa, yani nyinyi mtaka kutuletea story kwamba sisi tukifa kuna tena baadaye kurudiwa tena. He, habari gani? Ni hatujawahi hata kumuona mmoja akirudi. La, haya ndiyo madai makubwa wasomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio ukaona tumewekewa katika nguzo za kumwamini Mwenyezi Mungu ni kuamini siku ya mwisho, wa bil yaumil akhir, na kuiamini siku ya mwisho. Kuiamini siku ya mwisho sikusema iko, ni kuamini kwamba wewe ya leo yatendayo hapa yote, hiyo siku ya yaumaddin, hiyo siku ya hisabu, utakwenda kuhesabiwa, utakwenda kuelezewa yote uliyoyafanya. Sasa mauti ni nini? Mufarakatu ruhi liljasad, ni roho kutoka ndani ya mwili wako. Roho, wayasalunaka ani ruhi qul ruhu min amri rabbi. Roho ni jismun latifun mushtabakun bilbadani ishtibakul ma bilud al-akhdar. Roho ni kitu latif ambacho kwamba ghairu shafaf. Sisi sote twahisi upepo, si ndio? Hapa tukizima feni utasema hakuna hata pepo bwana. Sasa kinombe upepo, hele nionyesha una upepo ni upi? Waweza kunionyesha upepo? Lakini waamini kwamba kuna nini? Upepo. Si waamini kuna upepo? Basi na ndio roho. Ni kitu kiko, lakini huwezi kukiona. Na ndio wamejaribu wakamtia mtu kwenye kioo, wakaeka na maleza na kila aina, kwamba kukipenya kitu kionekane, hicho kimetoka, ni kile, wapi? Subhanallah. Mwenyezi Mungu anena we qul ruhu min amri rabbi, khalas, roho mimi ndo najua, hakuna weza kuijua. Sisi ni yule tu kusalimu kwamba tunayo roho. Hii roho ndiyo ambayo kwamba imeshikana na mwili, ikitolewa, haya sasa ni masala. Je, ni ubongo hufa, ni moyo hufa, ni roho hutolewa? Sisi letu kuamini ni nini inachotolewa? Ni roho itolewa. Na roho katika Qur'ani huja kwa maana roho, kwa kilima cha roho kwa maana roho, na huja kwa maana nafsi kwa maana ya roho. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wallahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, ndio anaozifisha nafsi. Hapa imekuja kwa maana ya roho. Zingine nafsi huja kwa maana ya roho, nafsi huja kwa maana ya mtu, nafsi huja kwa maana ya nafsi. Hilo kuna kitu ambacho kwamba tumewekwa ndani ya moyo wetu chaitwa nafsi, na hii roho ndio inaostarehe, inaohisi raha, na hii roho ndio inaohisi tabu, si akili. Akili ni tofauti na roho. Akili sio inayohisi raha na akili sio inayohisi tabu. Kwa ushahidi, hela mtu kwa mwandazimu mtie ule ambaye hana akili kabisa, mdunge sindano, hatasikia utungu asikii? Ha? Sasa kama hana akili upate yeye akasikia. Si akili inayohisi, ni roho inayohisi. Sasa tu kuna roho hii ambayo kwamba ikitoka khalas hakuna tena. Kuna roho ile ya kukufanya wewe uweze kuhisi kitu fulani, ndio kwambiwa sasa ule hupelekwa na mashini sijui ni. Haya masala tukiyazungumza yatatutoa kwenye mada yetu, lakini sio akili inayohisi raha Tabu si akili. Akili haina alaka na hiyo, kwa sababu mwandazimu ukimpiga, ukimdunga, ukimkanyaga, wewe kanyaga watu tu, hili halina akili pia limehisi. Hisia ni kitu mbali na akili ni kitu mbali. Litekanalo kwa Muislamu ni kujiandaa na safari kama hii. Hii safari ya kifo yatakiwa tujiandae nayo. Na leo tumezungumzia masala kama haya. Mtume swalla sallam alituambia kwamba akthiru min dhikri hadhimi ladhat, tutaje sana mauti. Alhadhim ni kitu ambacho kwamba alqati, chenye kukata ladha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa katika Sunanun Nasai atuambia kuhusu mauti, ma dhukira fi kathirin illa qalla lahu, mauti hayatajwi katika kitu chingi ilo takiona kumbe hakina lolote. Wewe tajiwa tajiri atakao tajiri ule tajiri, kisha ambia lakini alikufa. Ewe, ina maana tajiri wake. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea utajiri wa Karun. Zile funguo tu, zile funguo za zile benki zake yeye, store zake yeye za kuwekea dhahabu zilikichukuliwa na watu takriban 40 funguo. Mali yake alikuwa saizi gani? Uwa. Suala jiulize, uko wapi? Tajiri wa 1970 uko wapi? Tajiri mkubwa wa 1980 uko wapi? Kulikuwa kuna tajiri mmoja Uingereza akiitwa Richard sijui nani hivi. Tajiri. Unajua maana tajiri? Tajiri mpaka nchi ya Uingereza, ni Myahudi yeye. Nchi ya Uingereza ilikienda kuomba mkopo kwake yeye. Nafikiri huko kwetu hakuna hata tajiri county huomba mkopo kwake yeye, hata county hata nchi hakuna. Huyo ni tajiri, ile nchi ya Uingereza ilikuwa ikienda kwake yeye kuomba mkopo. Fikiria ni tajiri kiasi gani huyu bwana. Ulikuwa una tabia siku nyingine usafiri asimwambie yoyote, na nyumbani kwake aweza akaingia hakuna amuyuae, hakuna anayejua kwamba huyu manake atakuja geti geti geti, kuna geti nyingine hamruhusiwi hata kufika. Siku moja aliingia, kwa bahati mbaya akajifungia, ikawa haiwezekani kujifungulia, na ni wa zamani, yani hakuna mawasiliano. Huku watu wake wakadhani kwamba huyu bwana amesafiri, kumbe yeye uko kwenye kasri yake, ameingia kuangalia mali yake yale. Manake ingia milango milango mpaka wafike kwenye sasa hapa ameingia dhahabu hizi, almasi hizi, fedha hizi, noti hizi. Kuingia ule mlango umejifunga, hakuna uweza kujifungulia kwa ndani, system mpaka kwa nje. Alisahau kuwekea kitu usirudi ukajifunga. Akaketi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, njaa humuua, kiu humuua. Alichofanya, alijiuma kidole mpaka akajikata ili atoke damu, anwe damu yake ili apate aweze kufanya nini? Kusurvive at least. Lakini khalas, Mwenyezi Mungu amemwandikia ndowenda ndowenda. Alipojiona sasa yuenda, akaandika kwenye ukuta, tajiri wa ulimwengu mzima yuwafa kwa njaa. Subhanallah, lomuua ni njaa, na amekufa kwenye kandi, yani uko kwenye dhahabu, almasi, fedha, bronze, sijui mapaundi kibao, lakini yuwafa na njaa.
Subhanallah. Mauti, mauti hayaangalii wewe una utajiri kiasi gani, mali hayakufalii kitu. Hapo Lebanoni, tajiri mwingine wa Lebanoni alinunua vila mahala nje ya mji, akalijenga akaliongezea, kisha akatengeza kaburi yake, kisha akasema mimi sitaki kuzikwa ila hapa, na nikizikwa kusiwi, sitaki waje watu, sitaki fujo kwenye kaburi langu. Mungu amwambia subiri. Alikuwa na ndege yake utembea nayo yeye mwenyewe, tukua helikopta yake mwenyewe akatia moto, kazunguka huko. Siku hiyo katika tembea tembea yake baharini, helikopta ikaanguka. Kuzengewa zengewa haionekani, katafuta tafuta, ikajulikana helikopta imeanguka baharini. Umetafuta mwili mpaka wamechoka, na yeye amenena lazima kivyovyote asizikwe mahala pengine ila hapo. Pesa ziko, kukaletwa madaiva wazamia, angalau patikane ile bakaya ya mwili, wende ukazikwe pale. Mungu asema siweza kunionyesha mimi jeuri, uzikwe. Hakupatikana. Pesa zote alionazo hakupatikana, hazikumfalia, hazikumsaidia kitu. Subhanallah. Marwan bin Abdul Malik, huyu ni katika mfalume katika Banu Umayya. Huyu alikufa akaata wath, ilikuwa na wake wanne. Kila mke mmoja alirithi wakati huo takriban 100,000 dinar, yani kwa sasa kama kumsema 300 billion. Hawa ni wake, hiyo ni thumuni ya wanawake. Thumuni ya sasa wewe ifanye mwenyewe. Thumuni maana yake ni 1/8. Mali uyapige mafungu mangapi? Manane. Sasa mafungu manane katika mali yake, kila mke mmoja alipata 3 billion. 3 times 4, 12 billion. Yaani ini 12 billion ni 1/8, na hii ni mali cash. Bado farasi, bado majumba, bado sijui watumwa, bado. Na aliacha watoto takriban 11. Na hizo ni baada ya kutumika gharama za mazishi, kulipalipa madeni, ndo akapewa. Umar bin Abdul Aziz alipokufa, al-Khalifa al-Khamisa ar-Rashida alipokufa, mali aliyoiata haifiki dinari 24, zilikuwa ni dinari 24, zikatumiwa takriban dinari 9 kwa mazishi, kununuliwa sanda, kununuliwa, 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 kununuliwa. Zilobakia ndo kuganyiwe watoto wake na mkewe. 24 toa 9, 15 ndo ziganyiwe watoto dinari 15. Subhanallah. Huyu bwana asema yeye ameona mmoja katika watoto wa Marwan bin Abdul Malik akisimama akiomba watu sokoni. Wale watoto ambao mama zao walipata 3 billion, mamama mmoja katika watoto huomba watu sokoni.
Amefukarika. Na ameona wale watoto wa Umar bin Abdul Aziz waliopata dinari 15 akijitolea fi sabilillahi farasi 100, hawa wende katika sabilillah. Subhanallah. Waswahili kuambia dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Hawa waliokuwa wamemiliki, na sisi tunao mifano wengi. Watu walikuwa kila mahala hutajika, kile kipitacho ambia kile cha fulani, kile cha fulani, kile kipitacho kile cha fulani, kile kipitacho kile cha fulani. Mara ukasikia kila walionacho huzanywa na wakala kona. Hata nakumbuka kisa cha bwana mmoja alikwenda kutembea uzunguni. Alipokwenda kule uzunguni, hajui kizungu yeye, mbona kumtembelea jamaa yake. Sasa ametoka kutembea tembea, kaona gari zuri, akamuuliza mtu, hey, la nyani ile gari? Maana gari la nani? Ule akamwambia I don't know. Sasa yeye ile I don't know akashika ndio mwenye gari, kwamba mwenye ile gari jina lake aitwa nani? I don't know. Akaenda mbele, akaona Honda zuri. Mahonda haya kule kwetu hakuna. Muona mzungu, hey, la nyani lile. Unasema mzungu hajui, ameomba I don't know. Maana mimi sijui anaambia nini. Ah, mashallah, I don't know, una gari zuri, una Honda zuri. Fika mbele akaona vila zuri sana, nyumba nzuri na geti na mapambo kila aina. Muona kijana pale uteza nde, hey, nyumba ya nyani hii? Ambia I don't know. Ah, I don't know, Mungu umempa maisha. Sasa kufika mbele akaona janaiza imebebwa. Kaulimuuliza mtu, hey, nani alokufa? Kaambia I don't know. Ah, I don't know, miskini hana maana. Vitu zote aliokuwa nazo lenda kuzikwa. Yaani mali yote, majumba mazuri, magari mazuri, mahonda mazuri, maduka mazuri, lakini enda kuzikwa. Min turabin ila turab, toka kwenye mtanga amerudi mwana mtangani hufia mtangani. Lakini wala aqibatu lilmuttaqin, ndio Mwenyezi Mungu akatwambia katika Qur'ani, sari'u ila maghfira, cha kukimbiliwa ni hichi kipi? Maghfira. Bas, wa jannatin ardhuha samawati. Ikiwa ngaa hutokimbilia maghfira, mwenye akili ukimbilia maghfira, hakimbilii ardhi, hakimbilii nyumba, hakimbilii hurlaini, ukimbilia maghfira. Maana Mwenyezi Mungu amekutangulizia sari'u ila maghfiratin min rabbikum, kisha haya wenye tamaa wa jannatin ardhuha samawati wal ardh, title deed ukubwa wake ni mbingu na ardhi. Leo mukasikia kuna ardhi tolewa bure, wapi huko? Hakuna tena mahala, bado makaburini tu ndo hakuna mtu. Labda waambie kuna ardhi tolewa makaburini bure, pia watu wataitaka. Mtakuja kusikia kisha makaburi pia kuna wengine watayapigania. Lakini ukasikia utangaza, bwana kuna ardhi za toka huko mahala fulani, watu watataka kupigana mapanga, mapanga kabisa. Huku kwetu mimi nimezaliwa huku, hey. Tutatoka toka huko, tutatengeza karatasi, akiambiwa mwapi hapa yule. Mungu atuambia katika Qur'ani, tena ni uhakika, ni uhakika, ni yaqini, sikubahatisha. Sari'u ila maghfira, sari'u, fanyeni haraka, manake nafasi ziko kidogo, ziko chache. Si maana utakosa, ni maana ukiwa kwenda hutopewa, lakini hakuna endao akakosa. Hizi za duniani weza ukenda na usipate, lakini za akhira ukimwona mtu hakupata, yuwa hakutaka. Hakuna anayoikimbilia ardhi hii iliyotangazwa na Mwenyezi Mungu asiipate. Ardhuha samawati wal ardh, ya kina nani hawa? Viongozi aina gani? Wenye senti. Uiddat lilmuttaqin, haipatikani kwa uongozi, hupatikana kwa ucha Mungu. Si kwa uongozi, ni kwa ucha Mungu.
Ukiwa mcha Mungu tayari wewe utapata 100%. Ya salam, ya salam. Mwenyezi Mungu atujalie tu tusipate. Tupate maghfira ndo muhimu. Maghfira ndo muhimu. Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu, tusamehe makosa yetu, na tutakabalie mema yetu. Ma dhukira fi kathirin illa qallala, mauti hayatajwi katika jambo jingi ila hutakiona lile jambo limekuwa dogo halina kima. Wala qalilin illa kathara, halitajwi kwenye jambo dogo ila utaliona ni kubwa. Ukitajiwa wale walokufa waja wema, mambo walioyapata, utaona kumbe wamepata mambo mazuri sana. Ukitajiwa watu wabaya na mambo walioyapata, utaona kumbe wamekula hasara sana. Wala qalilin illa kathara, yani amali chache tu ukiifanya wewe kwa Mungu huwa kubwa. Wallahu yudhaifu liman yasha, wewe fanya hata kama ni chache. Ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib alikuwa akitwambia hakuna chache kwa Mungu, bora kitakabaliwe. Wewe kuwa na hamu kile ukifanyacho Mungu akafanye nini? Akitakabali. Anachokitakabali hakiwi tena kichache kabisa. Hakuna kilotakabaliwa na Mwenyezi Mungu kikawa kichache. Huwa kichache wakati ikiwa hakijatakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini akishakitakabali khalas, si kichache tena hicho, ni kikubwa sana. Ndio Mwenyezi Mungu akatufundisha ndani ya Qur'ani kwamba tukifanya mema tumwambie Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wala usione makosa mtu akikwambia basi mwambie Mwenyezi Mungu mimi nimefanya lillahi. Hey, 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 uyafahamu wewe taratibu. Nabii Allah Ibrahim na Nabii Allah Ismail walipojenga Al-Kaaba walifanya kwa amri ya nani? Ha? Si waliamrishwa na Mwenyezi Mungu wakajenge? Mwenyezi Mungu akatuambiaje? Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida wa Ismailu rabbana taqabbal minna. Haya, tayari tushainua sasa, tutakabalie tu. Fanya kwa ajili ya Mungu, ama ameamrishwa haswa na Mungu, lakini ya Rabbi taqabbal minna innaka antas samiul alim. Si tu watuba alaina, kwa nini mmefanya kosa gani? Si wa kustahiki sisi kukufanyia wewe, lakini kwa mahdhi rahmatik, mahdhi fadlik, mahdhi imtinanik, umetutaua sisi tuifanye kazi kama hii. Tuba alaina innaka anta tawwabur rahim. Kwa hiyo na wewe ulifanyalo, shamwambie ya Rabbi, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Vipi tutajiandaa na mauti? Tukiwa tuzungumzia kwamba mauti ni kujiandaa, haya tuko tayari, tujiandae vipi? Mauti ni kujiandaa, kitu cha kwanza bilkhuruji min almadhalimi, tusiwe na dhulma aina yoyote. Kitu kibaya, hakuna kitu kibaya Muislamu ambacho kwamba ni mtihani mkubwa kwake yeye, ni msiba mkubwa kama kufa na yeye ana dhulma. Dhulma, ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama, giza tu, hakuna mwangaza. Dhulma. Na Mwenyezi Mungu ametukua ahadi kwamba hatoingia peponi yule ambaye kwamba ni wa kuingia peponi na yeye ana dhulma kwa mtu, walau kana kafira, hata kama ile dhulma alimdhulumu mtu si Muislamu, haingii peponi mpaka airudishe dhulma yake. Hakuna kurudisha huko. Namwambia basi ya Rab, mpe naye ardhi yangu. Hakuna ardhi. Sasa si Muislamu, utamtia peponi katiti? Ha.
Itakuwa iye. Sikiliza makini. Sikiliza wewe unaodhulumu kwa Waislamu kwa kipengele kwamba sio Waislamu nawe kula yeye, kanyaga yeye. Hey! Hakuna dini hiyo. Hakuna Mungu amrishao hivyo. Hata kama si Muislamu hufai kula haki yake, hufai kutukua haki yake, hufai kumnyanyasa, hufai kumpokonya, hufai kumdhulumu. Moto ni mfano wa hii mioto ya siku hizi, iko na voltage, iko na voltage. Siku moto kama wewe atakuchoma kuku, siku na voltage yake, utaweka namba moja, kama kibuzi kitoto, kama buzi mpevu, si utaongeza ule moto? Na hili lataka moto mwingi hili, si ndio? Wakati ukichoma nyama utaona leo choma nyama, ukwambia ongezea makaa. Sasa wewe ukiwa umemdhulumu mtu, utampunguzia yeye zile voltage, utapewa wewe. Sasa ulikuwa usende motoni, lakini umemdhulumu asokwa. Manake ingekuwa umemdhulumu Muislamu ungepunguziwa ima thawabu zako au ungepokea madhambi yake. Tofauti ya kumdhulumu Muislamu na kwa Muislamu kwamba ikiwa wewe na Muislamu mwendani wako, yule bwana atatauzwa. Mathalan, wewe mtu amekudhulumu, si ndio? Kwa lugha ya kwetu amekutia mtanga wa mato, si ndio? Yeye uone amekutia wewe mtanga, wewe utamtia masala namba 1 huko. Sasa wewe kule kiyama utaambiwa fulani alikudhulumu, utamwambia ya Rabbi, fulani alinidhulumu. Mwenyezi Mungu akwambia najua. Ya Rabbi, nataka nirudishie dhulma yangu. Hakuna tena pesa, hakuna tena wala hakuna nsamehe hapa, nsamehe ni hapa. Ukikosa hapa imekula kwako hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu atakwambia haya, chagua, tukupe thawabu zake au tumpe dhambi zako. Wewe utaangalia, nikitukua thawabu zitanifanya hizi dhambi nilofanya nsende motoni? Bado kutakuwa kuna dhambi na haingii motoni, haingii peponi asomaliza dhambi. Mwambie la ya Rabbi, nataka hizi dhambi zangu apewe yeye. Yaani mtu hapa duniani amekula pare, yeye ndo alozini, yeye ndo alokunwa pombe, dhambi, lakini utakwenda kuzitukua wewe kule. Kwani ulimpokonya, ulimtukulia ardhi yake, ulimpokonya mali yake, ulimnyanyasa, ulimdhulumu, ulimpokonya. Kama wale wasengenyaji, wajua wale wasengenyaji wao wana raha, keti fulani kadhaa fulani kadhaa fulani kadhaa fulani, hajui ukimsengenya mtu ushatia namba yake ya M-Pesa. Mimi sijui namba yake, Mungu aijua. Direct kuna system ya kimungu Mungu huwa umeshaingia kwenye M-Pesa. Sasa ukinena tena ule bwana usimuone vile na kadhaa kadhaa kadhaa, usambaza. Sasa kuna wenye kusambaza 100, usambaza nini? Ile swala ya magharibi ushamsambazia. Kama una na kijuzu umekisoma, ushamsambazia. Kama una na tasbihi moyo umeivuta, ushamsambazia. Kama una swala ya mtume, wewe umsambazia. Sasa we mwenyewe huna, wewe usengenya watu na mwenyewe huna thawabu. Si kuna ile uitwa ile okoa jahazi, sio? Kuna wajahazi na nini? Fuliza. Hakula fuliza. Haya, kuna hiyo fuliza ya kuvuta kutoka kule, si ndio? Kusambaza si ni kupeka? Sasa wewe huvuta madhambi yake. Ule alitongoza dhambi umezitukua wewe. Miskini wewe uketizie na mato umefunga. Lakini si umemsengenya yeye? Subhanallah. He kusengenya nkubaya. He kusengenya nkubaya. Yaani yeye hakufanya dhambi. Wewe hukufanya dhambi. Alofanya ni yeye, lakini wewe umemtaja yeye, wewe dhambi zake zile dhambi alofanya yeye basi tukua. Imam Shafi siku moja alikuja jamaa akamwambia, ya Imam, bwana ule fulani mimi naona ni akupenda sana, lakini kumbe kazi yake uketi kusenge hapo hapo hasbu. Sasa na wewe msengenya yeye? Si wewe atakuniambia mimi yeye amenisengenya mimi, na wewe kunena yeye amenisengenya mimi, wewe mkusengenya. Tak tak. Ndo Hasan al-Basri akasema, lau kuntu mughtaban Lao mimi ningekuwa napenda kusengenya, lakhtabtu ummi, ningekuwa saa zote msengenya mamangu. Akaulizwa kwa nini? Na mimi nimpe mtu thawabu zangu bure na akili na wazimu. Mimi nitoke nikaswali nisimame usiku kisha nende nie nikusambazie tu, wewe uketizie isagia huko, mimi ukupa wewe thawabu. Ah, sifanyi kazi hiyo. Lau kuntu mughtaban. Subhanallah. Wallahi kuna watu Mungu amewajalia huwafanyia watu mema. Sio sisi usema sisi henda mbio huwafanyia serikali, huifaidisha serikali yetu tu, si ndio? Maanake wewe henda mbio ukiangalia ukipatacho KRA imekinyoa, ukipatacho KRA imekinyoa, ukipatacho jamanini, henda mbio hatulali, senti zote henda kwao. Hulipa ushuru, sisi ushuru ono senti hizo, hulipa madeni, madeni yao sisi ndio tunakopesha. Huku dukani wewe una deni na China pia wewe wadaiwa, hana alikuwa kulipa kukopesha nini mimi? Ndio mfano wa kusengenya. Watu kuwao mikopo, wengine walipao wengine, si ndio tulivyo? Mfano ni hono. Tahadhari. Huyo bwana mmoja alikwenda na mwanawe usiku, siku hiyo alimtukua usiku msikitini kwenda kuswali tahajjud. Akaenda akaswali tahajjud mpaka alfajiri. Alfajiri watu kianza kuingia, muona fulani. Huyo Khalid na ndevu zote hizi, kumbe hata tahajjud haikuswali. Humwambia babake, babake akamwambia hey, zile tahajjud zako zote zimekuwa hazina maana kwa neno hili. Haya nena hakumnena na maovu, alinena tu, hakumbe haswali tahajjud. Lakini ni afadhali mwanangu ulale ikiwa kazi yako utakuya kuwazungumza fulani ameswali, fulani hakuswali. Kule kulala kwako ni bora kuliko kukaa wewe uswali kisha uje uzungumze fulani, kumbe mimi nilikuwa na yeye tamkuta msikitini uswali tahajjud. Hakunena fulani huna tembo, fulani uzini, fulani nilidhania na yeye huweko kwenye tahajjud. Basi hilo. Angalia watu walivyokuwa wakiwalea watoto wao, hatari sana. Sasa dhulma kama hizi za kusengenya sengenya sengenya watu. Haya, kuna wengine si kusengenya angalau kwa kunena, wajua zingine waweza kunena neno ukisha kwambia sikunena mimi, eti ushahidi. Hawatosheki, enda akakomenti asoma mahala fulani. Huyo mkadhaa huyo. Fulani imefumaniwa, fulani imedirikizwa, fulani ana tabia kadhaa, akaweka aswa na ushuhuda. Yeye mwenyewe akajiwekea. Subhana, sijui hawa wallahi hawakujipangia hisabu kwa Mwenyezi Mungu, hawajui kama kuna kuhesabiwa, kuna hatari ya kumkashifu mwendani wako, ya kumtaja mwendani wako. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, msizungumze wendani wenu kwa siri. Ghiba ni kumtaja mwenzako kwa siri, si kwa spika. Hawe leo mtie mwenzako kwenye social media, fulani ana tabia kadhaa, fulani ana tabia kadhaa. Wewe umepanga nini kweli kwa Mola wako? Na usisikie, nenda Maka rudi, mmemvundia mwendani wako heshima mpaka urudi utake msamaha kwa ndio uliomvundia heshima ule mtu. Jamani, nilikosea, nilimtukana fulani na fulani na fulani. Sio wewe uitizie kibulani, wendani wako wakipita mahala ushikiwa pua. Na niliyetoa kisa hapo, mama mmoja mui mzima wa muhimu kwamba ni mzinzi, hafanyi kwa siri, huzini dhahir shahir, hakuna haja ya kumtaya. Mauti akamsikilia, ikawa watu wote mwini meshalipata alitakalo. Pambana na ukimwi, fanya matezo kwa hasikii, hapitwi, kawa kila moya mtu ameshakufa, mwatakiani nyinyi? Ewe ule mwanawe miskini kila siku humuomba Mwenyezi Mungu, Mungu amsamehe mamake. Siku hiyo muona mamake kwenye hali nzuri, mama ni wewe? Akamwambia ni mimi. Ni wewe? Ni mimi. Mbona unakuona wang'ara? Akamwambia naam, yale madhambi yangu yote Ishamaliza. Ulifanya mema gani? Anaambia kwa kule kusengenywa na walokuwa hai. Tena usiwaambie watu wa kijijini, nyama kinya. Wamenitukulia dhambi zile, wale wendao kuswali Juma wakitoka story ni mimi tu. Ule mama mwiwa, ule mama ule alikuwa malaya pale, mekufa kwa ukimwi ule, ni ukimwi bwana, alikuwa hatulii ule mama, alikuwa hasikii bwana, makabila yote umpanda yeye. La haula wala quwwata illa billah. Swala ya Ijumaa umfikia yeye, mealika wageni, kazi ya bure umfikia yeye. Nyinyi ufanya mema huku, thawabu kisha mpekee. Subhanallah, hatari sana. Dhulma ya kumsengenya mtu, dhulma ya kumvundia mtu heshima, kitu hatari sana. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi Waislamu twayua Mwenyezi Mungu ameahidi ni watu wawili tu huwapiga vita, hupigana vita na Mwenyezi Mungu ni watu wawili tu. Mtu wa kwanza, man ada li waliyan, mwenye kumkosea wali wa Mungu, basi faqad adhantuhu bil harb. Mtu wa pili ni mwenye kula nini? Riba. Sawa, mwenye kula riba. Fadhanu biharbin min Allahi wa rasuli. Wenye kula riba, Mungu amewambia tangazeni vita, kwamba nyinyi saa zote mko kwenye vita na Mungu. Sawa? Na sisi tunajua riba ni mikopo, kwa tofauti ya mikopo hakuna riba bila mikopo. Sawa? Hii ndio tuijua sisi. Lakini sikiliza, Mtume swalla sallam atuambia arriba 72 baban, riba ni milango 70 na ngapi? 2 au ni 30. Aisaruha, riba ndogo, yani madhambi yake yatafautiana. Madhambi madogo ya riba ni mtu kustarehe na mzazi wake, ndio madhambi madogo. Yani wewe fikiria mtu wewe, hebu usawirisha, uambiwe umeona ule, hata sitaki niwekeze ishara, uambiwe wamuyo fulani ule hana mke kwa nini ule hulala na mamake? Utamfikiriaje mtu wewe? Au uambiwe wamjua mwanamke fulani ule hayaolewa paka leo, lakini si mwanamwali kivipi? Ule hulala na babake. Sasa haya ndiyo madhambi madogo ya mwenye kula riba. Sasa wewe fikiria mtu ambiwe huyu bwana ni mwenye kuzini na mzazi wake wa kike au mzazi wake wa kiume. Subhanallah. Lakini leo mtu haoni haya kuambiwa huyu la riba. Sasa hii ni ndio riba ndogo, haya riba kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia wa arba riba, riba kubwa ambayo ni hatari, irdhul mu'min, cheo cha mu'min. Yaani mtu kumtukana mtu katika Uislamu ni afadhali mtu alale na mamake, ni afadhali mtu alale na babake kuliko kumtukana mtu, kuliko kumvundia mtu heshima. Hii ndio Uislamu. Katika Uislamu lau kuna watu wawili, huyu mmoja dhambi zake hulala na mamake, huyu mmoja dhambi zake hutukana watu, kazi yake hutukana watu. Tena kuna watu maarufu na huambiwa sikiza sasa atakavyotoboa huyo, sikiza atakavyomtanatana huyo, sikiza atakavyobururua huyo, sikiza atakavyo sijui waitaje kwenye siasa, waitaje yule mwenye kuya kwenye jukwaa shambua shambua. Haya, hiyo hiyo, inshallah msiwe watu wa kwenda kwenye mambo hayo. Tena akajisifu, mimi kimtukana mtu hataki oshwa na maya Zamzamu hatahiriki. La haula wala quwata illa billah. Muogope Mola wako. Kijamii huyu atatengwa, huyu anayelala na mzazi wake. Salala, hata Mayahudi hawafanyi hao. Mtu ulala na mamake huyu na hulipwa na senti. Ye hana akili, na mwenye kumlipa senti hana akili zaidi. Si ulipwa na pesa hawa? Wakakatiwa na tikiti za ndege kuya kutukana watu tu, kuvundia watu tu, Heshima, kuwateremsha tu watu zeo zao. Wa inna arba riba irdhul mu'min, riba mbaya ni cheo cha Muislamu mwendani wako. Ndio Mtume swalla sallam akatwambia sibabul muslimi fusuq, kumtukana Muislamu tu ni ufasiki. Wewe na yeye yani mkitukanana, pumbavu, pumbavu, ufasiki, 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 haitakiwi. Sio uende ukamtangazia huku siku kumtukana, yani ni wewe na yeye mmekosana, shenzi shenzi mwenyewe basi. Sasa kuna na matango makubwa, fusuqun. Na ndio akatwambia laisa almu'min bitaani, mu'min hatujui kutukana, wala laani hajui kulani, wala alfahishi hajui kuzungumza maneno machafu, wala albadhi, wala kupuzukwa. Mu'min hana tabia hiyo kabisa. Ukijiona wewe wajua machafu, wajua kutukana, wajua kulani, wajua kupuzukwa, wewe na imani kitu mbali. Lakini hiyo ma professional ni sisi Waislamu. Na zamani ilikuwa kutukana, la kutukana kama wanawake, lakini siku hizi wanawake waambia kutukana kama wanaume. Kwa hiyo ndugu zangu, wazee wangu, wanaume tumekuwa na tabia nyingi za kike. Umbea tunao sisi, udaku tunao sisi, matusi tunao sisi, chochochocho maneno sisi, utesi ni sisi. Yaani siku hizi sisi hupatanishwa na wanawake, hayakupati? Yaani wanawake ataambia jamani, lamcheni Mungu, wewe wanaume lamcheni Mungu, mkuteta nyi mkuteta tu. Majumba mingi waloteta wanaume, wanawake hawana zito. Si kweli eh? Haya ni yazungumzao ni urongo? Majumba mingi wanaume huraiwa na wake zao, jamanini, mcheni Mungu, si haki nyi kuteta namna hiyo. Salala. Yaani wanawake tunasui sisi tu ate utesi. Leo wenye habari za umbea na usabasi ni sisi wanaume ndio tupelekao habari nyingi za majumbani. Subhanallah. Ilikuwa ukiona wanawake wameketi unasema tayari kazi yao kupeana usabasi. Leo ukiona wanaume utasikia jamaa tayari hao wameanda. Subhanallah. Lakini ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Tujue kila tuyatamkao tuna mwenye kutuandikia. Kwa hiyo maandalizi ya kifo ni tujiandalie bilkhuruji min almadhalim, tutoke katika dhulma. Dhulma ni kitu kibaya, dhulma ndio msiba mbaya sana. Wallahi mimi nasema anayekufa na hakumdhulumu mtu, yeye kwake si msiba, msiba ni kwetu tu, tumemkosa yeye. Lakini kuna watu hufa akaata msiba na yeye mwenyewe akawa ndani ya msiba. Leo nimezungumzia, sikupata nafasi ya kuipanua ile mada kwamba Sayyidina Umar bin al-Khattab alikuwa siku zote akisema, akipatikana na msiba wote alikisema alhamdulillahi thalatha, alhamdulillahi thalatha, namshukuru Mwenyezi Mungu mara tatu. Wamshukuru kwa nne? Asema alhamdulillahi idh lam takun fi dini, kwanza nashukuru hunu msiba haukuwa katika dini yangu. Kwa maana msiba wowote ikiwa hujafanya haramu si msiba. Msiba wowote ikiwa hujamdhulumu mtu usiuite msiba. Msiba wowote ikiwa hukuamiliana, hakuna income ya haramu, outcome ya haramu, kushangilia haramu, kuonesha jambo la haramu si msiba.
Hisabu yako, kuishi kwako, si kwa kumnyanyasa mwendani wako. Maana kuna watu wao hawanufaiki ila baada ya kuwadhuru wendani wao. Kuna watu hujipangia maisha yao kwa kuwaua wendani wao, hujipangia afya yao kwa kuwafanya wagonjwa wendani wao, kama maradhi ya korona imethubutu leo. Hizi ni njama waliketi baina ya Israeli na Amerika. Bwana watu wamekuwa wengi ulimwenguni. Sasa tulioeta sisi, si hatukuwaita, lakini sisi tuweza kuwaondoa. Tufanye iye, lazima tupunguze hesabu. Haya, tutaipunguza vipi? Ndia ni mbili, ima nushibul harb, tutie turoromeshe vita. Baba, kuroromesha vita na hizi vita zikafikia mpaka makwetu, manake zita itabidi kutumia makombora. Kuna wengine wana makombora yaweza kusikilia mpaka makwetu. Sasa ndia iliyoko ni kutengeza maradhi. Basi hii tutatengeza hii ya maradhi, tutatengeza virusi fulani, zikienea tutazisambaza sehemu fulani, zikienea watu watafizana, basi kutapungua. Wao wana limit fulani waitaka, ikifika ile limit khalas. Hii ndio ilikuwa emu ya kwanza yao. Emu ya pili, malengo yao ya pili, bwana, lazima sisi tulete mshtuko duniani, tuangalie dunia itaweza kujibu vipi. Lau tukileta jambo la pili, tutajua kwamba watu kutisha kuambia ni kadhaa ni kadhaa, watakuwa samaan wa taa, hewa Allah bwana. Kwa hiyo tutengeze maradhi kama haya, tukiambia watu vaeni mask watavaa, social distance watakaa, lockdown wataketi ndani, nini tena nyingine, sanitizer watasanitize. Sasa sikizeni kubwa zaidi, sio tukaambiwa sasa maradhi mengine yatokeni tupu. Ngojani nikiwa hai tutakuya kukumbushana hapa hapa. Si sasa watu wameambiwa funikeni uso, mtakuwa kuambiwa zifua ziwe wazi. Haya, maradhi haya kifua kikipata joto sasa yao tulikuwa tukipiga mayowe, wanawake vaeni ninja, wanawake stirini. Nyi mmezidi Waislamu, mpaka waume tumevaa ninja. Kuna vao za buluu, kuna vao za girini, kuna vao nyeusi. Huvaa. Tumevaa ninja, tutake tusitake, tumevaa tukuvaa, na mpaka hiyo mara huebuka tu, vaeni ninja. Haya, ndo maana yake. Jambo lingine, lengo lao, kuna nchi ni maskini sana kibiashara. Vipi tutaziangusha zile nchi ambazo kwamba ziko top kibiashara, tuanze kuzivumbua nchi nyingine? Kuna makampuni hayajawahi kufanya biashara. Vipi tutaweza kufanya biashara katika vitu ambavyo kwamba hazijawahi Nani alifikiria siku moja wewe utanunua mask? Hela. Hata leo mtu akikupa bure kwamba mimi sifanyi kazi ya daktari, au sio? Sisi maski tulizoea ni madaktari tu akivaa, au wale wenye kupambana na vumbi, si ndio? Wale kazi za mbao wale, kwa sababu ya lile vumbi basi, labda na watu wa welding. Hiyo kumekuwa kila mmoja na kila achao zaidi ndio huvaa zaidi. Kufanywa biashara mask, kumefanywa biashara sanitizer. Kuna watu wameishi katika maski na sanitizer hizi. Lengo lao lingine, Ni kwamba tuteremshe uchumi, tuuangushe kabisa, iwe zile zitu ambazo kwamba zilikuwa ni ghali. Wajua hakuna kipindi kuanzia mafuta yajulikane ni mafuta yamekuwa rahisi kama kipindi cha corona, kiasi cha kuwa Amerika hivi sasa ukamwambia ndo nikupe mafuta bure, hana pa kuyaweka, full mejaza metengeza hazina za kisawa sawa. Lakini wayamkuruna wayamkurullah, hawakupanga wao kwamba maradhi kwao yatalepuka. Wao walinena watakwenda hoko, yakianda hoko huku sisi tutayazuilia. Kumbe walioanda hoko wakaingia kwao bila ya kuyua, kukalepuka na kwao kukalepuka. Ndo nchi ya pili ulimwenguni baada ya India. Manake India takriban walioathirika na maradhi ya corona ni milioni 6. Milioni 6. Amerika ni milioni 3. Walokufa 300,000. Subhanallah. Ndo nchi ya pili baada ya India. Sasa watu walipopatikana na maradhi mwanzo wakakimbia India. Hatuyui tena. Ilikuwa imekusudiwa, manake moja katika nchi tishio kwa ulimwengu ni India. Sababu India wajikimu kwa kila kitu, wakataka kuivunda. Sasa kama hayo ni dhulma hii, watengezee watu maradhi wewe, si ni dhulma? Pige mtu sindano ya ukimwi. Ukimwi si tulisoma sisi tukaona ukimwi kwamba ni maradhi ya kufanya nini? Ya kutengezwa. Tulitengezewa. Pigeni sindano huyo, akaenda kila wakaetwa, wakapigwa sindano watu huko, wakapoa senti, wakaya huku kwetu, na huku kwetu waona mtu akipata mwanamume wa kizungu amefaulu, mwate atawanye au sambaze. Na wakaambizana ule ukilala naye siku moja tu $300. Hata nakumbuka kisa kimoya, mzungu alikuya huku akaya na senti feki, kazengea hawa wanawake wazinzi, kalala naye kaketi naye kiasi cha mwezi, baadaye akaondoka akamwatia kama $10,000 namna hiyo. Ule mwanamke akaona nimeupanchi. Alipokuwa huko airport huruka endao zake, akampigia simu ule mwanamke akamwambia, utanisamehe sana bwana, hizo dola nilokupa zote ni feki. Nyie Afrika mna tamaa sana. Yule mwanamke akamwambia, na mimi nitakupa habari moja, ukimwi nilokupa ni original. Ni hayo. Wewe kama umenipa senti feki, mimi nimekupa ukimwi original. Nenda nao sasa kwenu. Lakini asili umetoka huko, ukimwi haukuanza kwetu, waliutengeza wao wakaya nao. Na sisi tuketizie kila kitu cha kizungu. Ya kizungu bwana, kizungu ambacho ule mtu wa kwetu aliingia supermarket kiona kitunguu ghali, akauliza mbona kitunguu hichi ni ghali? Ambaye ni cha kizungu. Kwa nini ni cha kizungu? Uone kitunguu mikubwa. Tamata ambaye ya kizungu, leo ni mitamata mikubwa. Kila kitu cha kizungu akaambiwa. Akamwambia basi na mimi pia ninagula kizungu, maana yake alikuwa na dendre. Maana guu langu mkubwa, basi takuwa guu hili. Akamwambia ila hilo wazungu hawana madendre. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Toe nafasi ya swala moja kama liko.